Kitendo ambacho kimetokea cha wanajeshi wawili nchini Marekani ambao wamekamatwa, wanadaiwa kwa kusema ukweli ambao wao wenyewe wamesadiki ni ukweli. Katika kikao cha kamati ya mambo ya nje ya Seneti, ghafla ukimya ukavunjwa. Wanajeshi wawili wa zamani, Josephina Guilbeau aliyewahi kuwa afisa wa ujasusi wa jeshi la Marekani na Anthony Aguilar aliyekuwa Green Beret waliinuka na kusimama na kupaza sauti kwa hasira na uchungu. Guilbeau alisikika akisema, tunatiwa mbaroni kwa sababu Marekani inashiriki kwenye mauaji ya halaiki huko Gaza, wanaunga mkono kuchinjwa kwa watoto. Maneno hayo yaliibua mtafaruku mkubwa, na mara moja maafisa wa usalama wakawakamata na kuwatoa nje kwa nguvu, mikono ikiwa imefungwa pingu. Lakini walikuwa wakilalamika nini hasa? Kwa mujibu wa Aguilar, Marekani na viongozi wake wanahusika moja kwa moja kufadhili na kuunga mkono kile kinachoendelea huko Gaza. Alidai kwamba misaada ya kibinadamu inatolewa kwenye maeneo ya mapigano na hata ameshuhudia raia wakiuawa na makandarasi kwenye vituo vya misaada. Kwa upande wake, Guilbeau alisisitiza kuwa taifa kubwa kama Marekani limegeuka kuwa mshirika wa mauaji badala ya kuwa mlinzi wa haki na maisha ya watu. Aliwataka Wamarekani waamke na kuchukua nchi yao mikononi mwao kutoka kwa wanasiasa mafisadi hao. Wakati walipokuwa wakitolewa nje ya ukumbi, mwenyekiti wa kikao hicho Senator James Risch alisikika akitamka kwa kejeli, off to jail, yaani kwa tafsiri rahisi, pelekeni jela hao watu. Lakini picha na video za tukio hilo zikisambaa mitandaoni, mjadala mkubwa ukiibuka. Je, hawa mashujaa wa zamani wanastahili kushutumiwa kwa kusema ukweli waliouamini, au tukio hili linaonyesha namna Marekani inashughulikia sauti za upinzani? Watu wengi wanaona tukio hili kama ishara kubwa kwamba hata wale waliotumikia taifa kwa damu na jasho wakithubutu kuikosoa serikali kuhusu Gaza wanaishia mikononi mwa polisi. Kwa hiyo swali kubwa linasalia, je, ukimya na utii ndio bei za uzalendo au kusema ukweli hata unapouma ndio wajibu wa kweli wa kila raia? Nadhani wewe utakuwa na majibu kwenye swali hili pia. Nataka ukapate kutuambia katika sehemu ya comment.